Kama anavyokuwa Yanga.
Wanasema Mzize ajitume baada ya Taifa Stars kutolewa.
Mm.
Na mimi nilikwambia Taifa Stars wataishia robo kwa kiwango.
Mm.
Taifa Stars kwa msimu huu wa CHAN ulikuwa na baraka kwetu, lakini hatujaita wachezaji.
Mm. Mm.
Yaani wachezaji kuanzia namba, nilikwambia siku moja, kuanzia namba 10 kurudi nyuma hatujaita wachezaji.
Mm.
Sawa? Yaani wachezaji walikuwa yani akitoka huyo anaingia nani?
Mm.
Hajafanya research. Yaani wachezaji wameitwa si kwa kujuana, si mchezaji wa babu, mchezaji si wa ndugu yake na nani, washikaji weka pamoja wanakunywa kahawa, yaani wameitana tu, lakini mchezaji namba 10 hatujaita, mchezaji namba 6 replace hatujaita, wachezaji yani hata forward nature hatujamuita.
Mm. Mm. Kagoma alikuwa anatisha.
Kamtisha nani sasa zaidi ya kupewa kadi? Kacheza mechi moja akaperform vizuri, watu wakaanza kushangilia. Lakini Kagoma ni mwendo Kagoma hawezi kuingia uwanjani bila kuchukua kadi ya njano. Sawa, yani Kagoma yani hawezi kuingia uwanjani bila kuchukua kadi ya njano. Lakini ukienda pale Yanga kuna nani pale? Kuna Andambwile, kuna Duke Abuya. Wanaweza akacheza vizuri wakupa kila kitu bila hiyo kadi. Sawa? Yaani wanacheza vizuri bila kukupa kadi. Kuna nani? Conte pale Yanga. Anacheza vizuri bila kukupa hiyo kadi. Lakini Simba wata struggle sana msimu huu, wata struggle sana. Kama wanamtegemea Kagoma, watafute mchezaji mwingine wa kutegemea. Kagoma ni mchezaji ambaye atawasaidia tu kwenye ligi na kwenye FA.
Huoni kama refa pia alikandamiza sana ile mechi?
Ya hii ya juzi tuliotolewa?
Mm.
Hapana, hajakandamiza kiasi hicho. Ni kwamba pale mbele palikuwa hakuna ubunifu wa kufunga, hatukuwa na wachezaji wabunifu. Japo kuna Mzize, kuna muda alikosa goli yeye na golikipa, it's okay. Lakini Saduni naye ndo kakosa magoli mawili.
Sadun
Huyu sijai kumuelewa yule mchezaji. Kusema la kweli mimi atanisamee tu, Saduni alipo popote. Yaani cha kufanya aongeze tu, aongeze kiwango chake na ajitume. Na wakati anashuti mpira kwenda golini, ajue ni wakati gani wa kushuti, wakati gani wa kutoa pasi. Lakini Saduni timu ya taifa nimeona tu manguvu nguvu, sijaona msaada wake. Basi.
au ndo ule msemo wanasema hakikisha mwanangu anacheza leo.
It's okay, ndio hivyo hivyo. Yaani ndio maana kwamba wameita, yaani wachezaji wameitana itana tu kwamba wewe nani Saduni njoo, nani Sopu anakimbia kimbia sana ule. Sopu bana njoo, anafungaga Yanga au Sopu. Basi kuna wachezaji wako wengi wameachwa, wengi tu wameachwa huko. Timu ya taifa wameachwa, yaani wengi tu.
Mfano yupi hapo?
Wachezaji sio nikwambiaje, lakini wachezaji wameachwa.
Mm.
Hawajafanya research vizuri.
Mm.
Wafanye research, kocha Julio nani yule Julio na nani wengine walikuwa pale.
Labda Hamza kaitwa.
Hamza bado wachezaji, unajua tunazungumza wachezaji ambao tunawajua.
Ndio.
Yaani tunazungumza wachezaji ambao tunawajua.
Shiko labda.
Angesaidia sana. Yaani sana. Yaani Edmundi yule aliingia ile Edmundi yule si Tanzania yule.
Mm.
Edmundi mchezaji wa Yanga yule.
Ndio.
Sasa angesaidia, anajiweza.
Au Chasambi.
Angesaidia pia, ni beki ambaye anajiweza, sababu kule nyuma beki walijitosheleza. Nyuma beki walijitosheleza kuanzia namba 8, kuanzia namba 8, namba 10 kurudi nyuma kwenda mbele Taifa Stars palikuwa hakuna kitu.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni basi tumeweka tu nyumbani mpira uishe, tumefika robo, nilijua itaishia robo, panatosha hapo hapo.
Ndio. Mm. Uganda na Kenya nao vile vile wametufuata.
Uganda na Kenya kwa kweli, yani tuseme kwamba kwa East Africa hii hapa mpira wetu ni ule ule.
Mm. Mm.
Yaani Waarabu sio wanatushindani kwa sababu timu ambazo sikutakiwa kuziona zikiendelea ni Madagascar, Sudani, hiyo timu sikutakiwa kuziona zikiendelea.
Mm. Mm.
Hata Morocco naye japokuwa amekuja kututoa sisi hapa ndo kama hivyo, sikutakiwa kumuona akiendelea. Yaani huyo alikuwa ameshamtoa kabisa, yani hao wachezaji hao hizo timu kwa wameshazitoa.
Mm.
Lakini enough wameenda mbele kwamba wao wanajua nini wanafanya. Sasa kwenye makundi wanajua nini wanafanya, hata kwenye vilabu vyao vilabu vya Waarabu ndio wanavyojuaga.
Ndio.
Kwenye makundi anaweza akaja hapa Simba akamfunga Real ukacheka. Simba ni mkubwa, lakini hamna. Wale wenzetu wanaenda na technique. Wanaweza kusema mechi hii hapa tusuluhu, mechi hii hapa tutafungwa, mechi ya mbele tutashinda, tutashinda, tumeshaenda.
Mm.
Wanacheza kwa mikakati, wanacheza kwa mipango. Unaweza kuona mechi hii ukasema jamaa vipi hao, mbona wepesi hao? Lakini ndio wao wanaenda, leo wanafika Morocco, leo wanafika finali, wanafika nusu finali, mwisho utaona finali. Sudani hao Waarabu weusi hao wanaenda, wameshapita nusu finali, mwisho wa siku utaona finali.
Mm.
Wenzetu wanajituma, wana energy, wanataka kitu ambacho yani wanatafuta vitu ambavyo wanavitaka.
Ndio.
Alafu pia wachezaji wakiita hawahitaji kwa kujuana, wanaitwa maskini wale. Sio wanaita sio kina nani, umeona upe upe wanaita wao uwanjani, hapana. Ita vipaji, vipaji mbona vipo?
Ndio.
Ndio.
Ah.